Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa salli allahumma sallim wa barik wa an'am ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi واختفى atharahu ila yaumiddin. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika kipindi chetu cha jinsi gani ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, jinsi ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga nami katika kipindi hichi, ujue kuwa ni wasaa adhimu kabisa tunakutana mimi na wewe katika kujadili masala mbalimbali, lakini ujue mambo ambayo utayasikia katika kipindi hichi, na wewe una jukumu la kufikisha kwa wengine na masuala ambayo utayasikia ambayo yanaamrisha kheri katika kipindi hichi, basi wewe ujue una jukumu pia la kuwafikishia wengine. Lakini pia masuala ambayo yataonya, yatakataza, yataonyesha ubaya wa jambo katika kipindi hichi, basi hali kadhalika una jukumu la kukataza kama itakavyozungumzwa na ilivyozungumzwa katika kipindi chetu hichi cha jinsi ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, tumezungumza hapo awali, pengine ndio mara ya kwanza unakutana na kipindi hichi. Tumezungumza kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi bora, mwezi mtukufu, mwezi ambao una fadhila kubwa sana, mwezi ulioshushwa Qur'ani. Kwa hiyo ni mwezi ambao tunapaswa kuukaribisha kwa hadhi ile ile ambayo mwezi huu unao, na mwezi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anatuletea. Kwa hiyo huu ni mgeni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea. Kama ni hivyo sasa, inabidi tuukarimu na mwezi huu tuukaribishe kwa jinsi ya vile ambavyo tunavyomtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema hapo awali kwamba kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye ameuleta huu mwezi kwetu. Kwa hiyo tukizungumzia masuala mbalimbali, kuna mambo mbalimbali tutazungumzia, ikiwemo nukta muhimu sana ndani ya mwezi wa Shaaban kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitu cha kwanza ni kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa kwamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kwenye mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa hiyo sisi kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapaswa kufunga katika mwezi huu. Na tukisema kitu ni sunna, manake ni kufuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Na sunna ni nini? Maanake sunna ni ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min aqwalin wa af'alin wa taqririn wa wasfin, ni yale matendo yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kwa matamshi, kwa lafudhi zake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na au iwe ni kwa vitendo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo fulani, Au Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo jambo lilifanywa mbele yake hakupingana nalo. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, au Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana. Kitu tukiambiwa kitu cha hichi ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisunisha kiwe hivyo, basi si jambo jepesi. Na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa kwenu ni kigezo chema. Kigezo chema kwa nani? Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Na Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza mwishoni mwa Surat An-Nur, anasema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, yani msifanye wito wa mtume baina kwenu nyinyi ni kama wito wa wenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisunisha kitu basi uone kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu sunna ukifanya unapata thawabu, usipofanya hupati dhambi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutufundisha hapa tusione kwamba hivi vitu ambavyo amevisunisha Mtume kwamba ni vitu lelemama, ni vitu vya kawaida. Tunapaswa kuvichukua, kuvifanya, na yani ikitokezea kutokifanya kwamba iwe imebidi kufanya, lakini sunna ni katika vitu ambavyo ni muhimu sana kuvifanya. Tusitosheke na maneno ya kwamba usipofunga, yani usipofanya, yani usipotekeleza sunna ya siku fulani katika sunna ambazo, yani usipofanya sunna katika sunna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam amezifundisha, usipofanya hivyo maana yake hupati dhambi, na ukifanya unapata thawabu. Tusitosheke na maneno haya, tutosheke zaidi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya mtume awe kwenu ni kigezo chema, liman kana yarjullaha, kwa mtu ambaye ana muhitaji Allah. Na kumuhitaji Allah kivipi? Kwa mtu ambaye anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyozungumza hapo awali kwamba ili upate radhi za Allah, ili uingie peponi au upate vitu vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akaviahidi, inabidi upate radhi zake. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zina thamani kuliko ahadi zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziahidi. Kwa hiyo sisi Allah subhanahu wa ta'ala tunafanya yote haya au ametuleta duniani kufanya ibada ni kitu kimoja, ili tupate radhi zake. Tutakapopata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala ndipo atatupa ahadi ambazo ametuahidi. Kwa hiyo zile ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi na radhi zake ukiziweka kwenye mizani, radhi zake ni kubwa na zina thamani kubwa kuliko ahadi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Kwa hiyo mtu anapaswa kushikamana na sunna, na katika nukta muhimu kabisa za mwezi huu wa Shaaban ni suala la kufunga sunna, na ni sunna ya mwezi wa Shaaban. Na kuweka wazi kwamba katika mwezi huu hakuna sunna kwamba sunna ya siku maalum. Kuna watu katika mwezi wa Shaaban Siku ya kwanza wanakuwa wana saumu yake, siku ya pili wana saumu yake, siku ya tatu wana saumu yake. Hivi vitu kama kwa sababu sisi tunapokea Uislamu kwenye kitabu, kutoka kwenye kitabu na Sunna. Yani Uislamu sisi tunaupokea kutoka kwenye Qur'ani, yani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuja kushereheshwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli, yani asli ya mambo yote hivi vitu mubahati, vitu vya kawaida ni halali mpaka ije dalili kuviharamisha. Lakini al-aslu fil ibadati at-tahrim illa idha jaa dalilun, yani asili ya ibada ni haramu, ibada zote ni haramu isipokuwa ikija dalili kuhalalisha ibada fulani. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake saumu yoyote utakayokuja kuambiwa uifunge ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban tunatakiwa tufunge saumu ambayo kama ilivyokuja hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo sisi tufunge, hatufungi mwezi wote, lakini tukithirishe katika kufunga mwezi wa Shaaban, lakini tusifunge yauman biainihi, kwamba siku fulani tukaiwekea kwamba siku hii ndio siku zinazoshushwa riziki, siku hii ndio hivi, siku hii ndio hivi. Hapa tutakuwa tunafanya makosa na tutaingia katika mlango wa kuzusha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuyaleta kwenye Qur'ani wala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zake tukufu. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, tukija katika vipindi vijavyo inshallah tutakuja kuzungumzia suala la nisfu Shaaban, yani nusu ya Shaaban. Watu wengi wanakuwa wanaitakidi kwamba katika nisfu Shaabani kuna somo inaitwa nisfu Shaabani. Kinaga ubaga cha nisfu Shaaban tutakuja kukijua katika kipindi kijacho inshallah. Usikose kuangalia kipindi kijacho. Ni mimi nayekuletea kipindi hichi Omar Ali Musa, nikutakie siku njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.